Ukraine imeachia wanajeshi 150 wa Russia iliyokuwa ikiwakamata kama wafungwa wa vita katika mapigano yanaendelea kati ya mataifa hayo. Wakati huo huo, Ukraine ikifanya hivyo, upande wa pili Russia nao wameachia wanajeshi 200 wa Ukraine waliokuwa wamekamatwa nchini humo tangu Russia itangaze kuanza operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine mwezi Februari 2022. Mabadilishano haya ya wanajeshi 95 ambayo ni wafungwa wa kivita kwa pande hizo yalithibitishwa na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE yamefanyika jana Disemba 30, 2024. Wizara ya Ulinzi ya Russia imeandika kwenye akaunti yake ya Telegram kuwa mabadilishano hayo yamefanyika chini ya makubaliano ya kubadilishana wafungwa kati ya mataifa hayo. Kwa mujibu wa wizara hiyo, wanajeshi wote wa Russia waliokuwa wametekwa nchini Ukraine wamepelekwa nchini Belarus kwa ajili ya kupewa msaada wa kisaikolojia na kimatibabu sambamba na kukutanishwa na wapendwa wao waliotenganishwa nao kwa muda mrefu. Lakini pia wizara hiyo imesema baada ya afya zao kurejea katika utimamu, wanajeshi hao watarejeshwa nchini Russia kwa ajili ya kukamilisha matibabu yao.